Ndio nakuuliza, Cindy alikufanyia nini ndio kampiga?
Kwani umemwita malaya?
Hata nikwambie Nyakwar,
Savior, hebu niondokewa malaya.
si unajua uchali mwenye huu ni chorezi matatu
Yeah.
Franco alikuwa huko na tulikuwa tumebaki na mimi huko chini huko kwa ground huko, yani huko eri ungeenda huko, nakwambia kuna miteremko, kuna miteremko ziko hivi, alafu matawi huwezi ukaona watu wengine wako the next side. Yani we hizo barabara ziwezi ona. Unatembea hata sijui Liz anaenda kufanya shopping aje huko ushago. Juu hata huko hakuna hadi shopping center iko karibu. I think ni watu wenye wako na magari ndo wanaletanga huko. So kutembea, unajua kuenda ni mteremko, kurudi ni kupanda. Anapenda ana nguvu, ni mtu wa kusukumwa. Anakaniambia Jennifer, tungoje Kolo akuje kwenye yako tupande si wote. Nikamwambia sawa tumungoje. Alafu akaniambia mimi sitaki mambo za TikTok za kamera za kumulikwa mulikwa, kila mtu anakumulika tu kwa kamera juu kila mtu ako live. Nikamwambia hata mimi sitaki story za TikTok, tukae huku, tukakaa huko nyuma. Kukaa huko nyuma nani akabaki? Huyo chali wa matatu huyo Savior. Tukabaki na yeye. Sasa tuko watatu.
Kuna mtu wenye wanasema Cindy anatusi Apondi. Mtulie tu nimalize na Jennifer. Huyo nataka kukanyaga kama broken. This is not the first time.
Mimi siwezi mtusi, siwezi by the way. Mbona ameni block?
Yeye kutusi Apondi, tulieni.
Ange ni block. Hiyo ni vita ya urafiki, tunapigana hivyo alafu tunafollowiana tena. Ange ni block. So tumebaki watu watatu, si ndio? Mimi, Anapenda na Savior. Kolo akakuja akatujoin. Tukapanda pole pole, hiyo mlima ilikuwa kubwa. Tukapanda, tukapanda, tukapanda.
Hi guys, how are you?
So pale hivyo kumalizia mlima, si tukabaki mbele na Frank. Tunatembea. Tukatembea, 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 tukaona Cindy huko mbele. Cindy anatembea polepole ni kama anatungoja. Na mimi naambia Frank, mimi sitaki kufikia Cindy mimi. Juu sitaki aongee akuongeze kitu nisikie kama imenikata, ikutuanze drama from there. Akaniambia, unajua venye nani aliniambia, unajua Cindy hakuwa ina distance iko mbali, nilimwambia tu na nini bro. Mimi sitaki story. Wewe kama unataka kumfikia ndio mfikie peke yako, muda mkaongee. Sasa mimi nikwambie Nyakwar. Nani Frank akaniambia wewe tembea polepole hivyo na unaenda kupigwa. Hivyo ndo hizo ndizo maneno za Sile zilitoka kwa mdomo yake. Nikamwambia pocha kunisumbua pia wewe umengoja na malaya yako. Hata kunisumbua malaya hii. Na pia wewe umengoja na mama wako kamnyongeshe. He? Nyakwar. Cindy alisikia tu malaya. Nimekuambia design Cindy alinipendukia Nyakwar, sijawahi iona.
Na ulikuwa umemtukana yeye ni malaya.
No ni sikuwa naambia Sylvia, mpigie simu. Hata sijaongea na Sylvia, hata sijaonana na yeye kwa hiyo time. Tulikuwa hata alikuwa distance, ni kama alikuwa akili yake iko kwetu. Asikie kitu tunaongea na Sylvia, ndiye atoe drama from there. Juu amenitafuta kwa matanga hajaniona, yani mimi nikimchokoza, amenitafuta all the way nini kwa barabara yote hajaniona mimi, amenitafuta kwa mazishi yote hajaniona mimi nikimuuliza anything. Lakini yeye ameishi tu amekaa tu akimtukana nikimwangalia tu na macho mpaka ni zoom. Si alikuwa ni zoom wale watu walikuwa kwa live, alikuwa anani zoom na ananiangalia tu hivi, ananifinyia macho zile macho za kulenga.
Na unajua pia alitukana ana so angemdefend anamtaki.
Yeah. So ngoja nikwambie. So wenye aliset camera alikuwa na simu ingine, alikuwa na simu ilikuwa live.
Kwani umemwita malaya?
Akaweka kamera kando. Akasema nataka uniambie malaya ni nani? Malaya kuna mamako hapa. Kuna mamako malaya hapa. Ndio alianza. So unaona si wenye wako nyuma peke yetu tu ni akina Kolo. Alafu mimi na Frank.
Frank ameweza kushika Cindy akimwambia si wewe alikuwa anakuongelesha, wewe koma, si wewe alikuwa anakuongelesha, hebu acha, ni nini shida yenu ni nini? Yani Frank anaongea na Cindy anamwambia ni nini shida yenu? Ni nini unauliza? Ni nini mnaulizana nini nini? Akaniambia nataka kumaliza leo na Jennifer. Ni nini ananiuliza kila siku? Ameniita malaya. Ameniita malaya. E, anaanza kuambia nani? Anamwambia Jennifer haja kuongelesha, imagine. Jennifer amekuwa akiongea na mimi hata hajakuita hata jina yako. Ndivyo anajaribu kumcool amtoe kwangu.
Na hii besti, na hii jina umalaya inatoka wapi yenye anasema tulimtusi malaya?
Ni uongo, si yeye hata niliita. Nilikuwa naambia Frank, hata nilishindi kuambia Frank hadi kwa matanga. Alishinda amepigiwa simu. Niambia na huyu mamazi wako amekupigia simu mara mingi, si uondoke utuondoke uende. Uliza mpaka anaitwa aje huyu bwana ya Cindy, Janambi. Na huyu bibi yako mwenye amekuweka, ni mimi nilikuwa namwambia. Huyu bibi yako mwenye amekuweka ameshinda amekupigia simu hata huwezi pumzika mpaka kwa mazishi. So yeye nilimwambia hivyo venye alipigiwa simu tena nikamwambia we wacha kunisumbua pia, acha kunisumbua we malaya. Hivyo ndo nilimwambia hebu shika hizi nini maembe zangu nisaidie kubeba juu zilikuwa zimetoboka zile zimwagika. Akaniambia ah we hebu unangoja huko hata upigwe. Juu Cindy alikuwa amesimama hivi. Amesimama hivi yani stand by, unaona huyu msee amekuja vita. Ushiangalia mtu mbele yako unaona venye yako amekusetia. So kitu inanishtua ni like nani alijuaje kuna vita? Savior alijuaje?
No, maybe alisema venye ile siku alisema kwa watu ati leo nalewa nikupiga tukua kwa hema. Maybe alichanua mtu, ameshinda akichanua watu akitaka kukupiga.
No, alishinda akisema huko kwa matanga, ameshinda akisema nataka hii mazishi iishe, nataka kufunza Jennifer lesson. Huyu msichana anakuwa na mdomo sana kila hata akienda mazishi.
Kumbe ndio alitandika.
Unaona venye Cindy alinifuruta hivyo, nilikuwa nimefuatana. Ana alikuwa mbele yangu na mimi namfuata hii side. Ndo akanishika, akachukua mawe alikuwa anataka kunipiga nayo.
Unakumbuka Nyakwar, imagine hadi pale chini,
Nilikuwa nimemfuata, tulikuwa tunamlenga.
hadi unaona pale chini.
So anapenda wewe juu ulikuwa hapo.
Mimi ndo niliambia
Nani alianza kupiga mwingine?
Cindy ndio alimchokoza, juu Cindy alipita mbele akaenda, tukabaki na Jennifer tukinunua maembe. Kwa hiyo video unaona maembe ilimwagika moja moja.
Yote, yote.
Maembe zote venye
Tumelalia maembe, imekaa maembe inakaa kama imekuliwa nikaimumunywa.
Yeah. So imagine hizo maembe.
So ana ni Cindy ndiye alianza kuchokoza Jennifer.
Eh, yeye ndo alimchokoza. Jennifer alikuwa anatusi hiyo jamaa, Cindy akamwanza. Sinakumbuka venye Cindy hata watu
Hata waandike anabenta, hata waandike wa Mlambe, sukuma tutalamba na ujiue juu tulilamba.
mimi ni wa Mlambeni.
Waende huko.
Hata hiyo ituhusu. Andika tu timu Lambesi, tutalamba hizo vinembe juu sisi
Nakumbuka Nyakwar.
Ah, watu hata wanaandika hapa Cindy alianza hadi kwa hata mumeambiwa na MC
chumbi chumbi.
Cindy ndo alianza.
Chris kwa auka.
Unaona?
Mumeambiwa na MC Chris hadi kwa auka.
Ukiangalia Nyakwar, unaona ukiangalia kwa video, ukiangalia live ya Cindy yake,
Hebu chirini mutie hizi mang'ombe zinaandika ujinga hapo.
unaona kwa hiyo video ya nini? Unaona
Wasimute. Si tukulamba ni constant. Wewe unataka wamutiwe kwa nini? Ana tutalamba lamba. Don't worry. Haya.
nasema unakumbuka Cindy
Anapenda Jennifer ndiye alipigana wa kwanza ama ni Cindy?
ni Cindy. Cindy ndio alimrushia mkono alafu Jennifer akamshika shingo, akamtwist, akaroll. Nilisikia pa kama ngumi ya viazi.
Kesho ukichambwa, kesho ukichambwa mimi siko.
Yamenitusi. Next time yameshanichamba. Si nishazoea mimi. Nishazoea kuchambwa. Si ashanitusi na mimi ndo nilikuwa nafanya hiyo mimba hiyo ati hiyo inaitwa aje? Hiyo vita isiendelee. Si mimi ndo nilimwagikiwa na damu. Nyakwaru umeona venye nimehome nikikaa.
Yeah.
Unaona Jennifer alimpea teke ya uso akaanza kutoa damu, ikanifikia mimi nikienda kumstop, nikaambia Jennifer be the mature person. Cindy si ameenda kunitusi.
Akani by the way.
Si Cindy ameenda kunitusi.
Mi sijajua kama amewafungulia live.
Sasa mimi nimekosea wapi? Na mimi ndo nilikuwa na stop vita.
Juu
What hata unaona hiyo video ya kustop vita na ipost
no, mia ameniblock. Mi siwezi ona hizo vitu, ameniblock.
hiyo video na ipost Facebook.
Na mi nimeweka kwa status watu wanacheka huko wanakufa.
Hapo mimi nitaweka watu waone mimi ndo nilikuwa uona ataona alinitukana bure.
Wanaume wengi wameandika Facebook aje. Venye Cindy alikuwa anaenda kwa matanga na venye amerudi akiwa kwa matanga. Wanaandika before and after. Na wameweka venye umemrarulia manguo na venye bado alikuwa smart. Aki Facebook si wanamtroll.
Hadi kuna video imewekwa ingine akisema ati mimi mtu mwenye atanipiga nitampea 100K.
Jennifer, hadi hivi Mungai amekupost. Ah, umekanyaga hadi hivi Mungai. Eh, amekupost.
Guy, kuna ile yenye alikuwa mtu alikuwa anasema ati mi mtu mwenye atainipiga nitampea 100K. Alafu a few moments later, pa!
Ah,
I swear guys, tell Cindy mimi sikuwa nime tell Cindy amekosea kunitusi by the way. On a serious note, amekosea kunitusi kwa sababu
Amekutusi. Amekutusi sana. Hata mimi anatusi hadi ameongeza tena bado mtoto wangu leo.
haina shida. Mimi amekosea kunitusi kwa sababu
sisi nimekulipishia, usijali. I got your back. Nimekulipishia. Hakuna venye unaweza tukana bure.
mimi mama kana nimeiona kwa Facebook yako. Nilipost mimi ndo Nyakwar, mimi ndo nilikuwa na stop hii vita. Hadi naambia Jennifer be the mature person. Hadi nilikuwa naambia Jennifer utatandikwa na si.
Eh, serious.
Hadi unaona wakati Cindy alikuwa live akapita nikaambia Jennifer mama hapa.
Ah.
Nilikuwa namwambia Cindy atakupiga.
Yeah.
Hakuna chakula, hakuna maji, na kiti moja kuhire nyumbani ni 10 bob guys. Kiti ya plastic ni 10 bob kuhire, nimesema. Na nimesema 80 kwa sababu ya sanduku. I'm not lying to you guys. I'm telling you. Kiti moja nyumbani ni 10 bob kuhire ya plastic. Kiti ya 10 bob, si kiti ya plastic si ni 10 bob. Ah ah, huyu ni nani niwapandisha? Nilikuwa nataka kupandisha mama kuku. Huyu simjui.
Hey, Diana, tumeshtuka.
Eh?
Mimi sijaiona kitu kama hiyo. Mama ya wenyewe anatupwa kwa ndizi kama umbwa. Si hata wangetengeneza place ya kuzika mwili. Amekaa kwa choo alafu anatupwa ni kama shimo imechimbwa kama ya maji. Na Collins unasikia vile ameongea. Amesema aliambia Lizz asishike hizo pesa.
Amesemaje?
Hizo pesa watatumia. Alimwambia asitumie hata shilingi moja.
Pesa imesha pesa Aliza na pesa.
Amekuwa na
Pesa Collins alichukua hiyo siku mlichanga.
Nilimwambia asijaribu pesa kujaribu kufurahisha watu kwa matanga.
Lakini by the way, mbona afurahishe watu hapa kwa matanga?
Umesikia? Tulia, wacha niambie watu 7,000 hapa. Mimi ndo nilipeana order. Usijaribu pesa kufurahisha watu kwa matanga. Sawa sawa. After matanga ndio maisha inaanza. Utazaribu watu hapa, ulete catering, ulete Omega 1.
Nimebaki peke yake.
Sawa, ulete mpaka DJ Sabale.
Wapi Afuruge vitu hapo.
Ulete
Omega inakuja. It makes sense by the way.
Eh.
Afuruge vitu huko.
Sawa sawa. Sawa. Hapa unaweza kuja ulete mpaka DJ Lighter. After matanga, after matanga,
You're back to zero.
after matanga you're back to zero. So mimi
By the way, matanga kwanza uanze wakati amezikwa.
I appreciate venye Wakikuyu wanafanya matanga haraka.
But this is the best.
Case closed. Hey.
Watu wamekubaliana wewe hapo.
It is true. Nilimwambia ako orphan. Ah, yeah. Haki chai ni mingi guys, chai ni mingi. Sawa. Chai ni mingi. But anyway guys, we understand traditions za Wakikuyu ni hawananga shughuli na burials. I think you guys know. Hawananga they don't care whether wewe ndio son in law ama wewe ndio ulidinya mkufi. They don't care whether wewe ndio sijui, none of their business. Sawa. So that one now I know. I know hapo naye most because I'm like is it wakaniambia kwa huku kuna kuanga hivyo. Wameniambia hivyo. Huku kuna kuanga hivyo. Huku there's nothing like when is son in law. Umejua tradition kwetu where I come from na kwao ni tofauti. Hata hiyo boma mimi singetembea. Kwa kikwetu kuna kabila, I mean kuna tradition inasema ufai kutembea kwa compound ya mother in law ama father in law anyhow. So mimi kama son in law nimeenda nikajifinya chini ya munazi, chini ya ndizi nikatulia hapo. Sifai kutembea kwa compound ya in-laws anyhow. Okay? That is number one. Number two, naona mna complain kuhusu chakula. No, si chakula, kuhusu tent. Tafadhali kila mtu atulie. Mama yake atakufa, upange tent na viti kwa boma. Sawa sawa? Ya, kila mtu atulie. Mama zenyu zitakufa ama wazazi wenyu watakufa, mupange viti kwa boma zenyu. Tumeelewana? Ati yo hatukukula, kila mtu atulie, mzazi wake atakufa. Kila mtu atulie, mzazi wake atakufa. Alafu mupange viti na muweke catering, mupike ugali na kuku na pizza. Kila mtu atulie, mzazi wake atakufa. Sawa sawa? Haya, so but anyway guys, I understand. Eh? Then Liz was everything there. So na pia umejua amebaki orphan, lazima angetumia akili.
Otherwise huwezi furahisha wageni kwa matanga na uweke uchinje ng'ombe 50, uweke tent 200, ulete Omega 1, ulete DJ Lighter, alafu after matanga wanakufanya venye walifanyia watoto wa Meli, hauna hata shilingi moja. After matanga unabaki bila hata pesa ngapi? Haujaiona huko Ujaluoni huko? Matanga ni ya 4 million lakini mtoto next week anafukuzwa fee ya 10,000. Haujaiona? Matanga ni ya 4 million wametumia, lakini next week mtoto anafukuzwa school fees ya 10,000 kwa sababu ya kufurahisha umati. So I love Kikuyus for that. Congratulations and I recommend. Kikuyus ndio wanajua hiyo kazi. Mtu akishaaga dunia, enda tu mpe last respect. Kila mtu anakuja kukula kwa matanga yenyu, ata aweke matanga kwao, aenda kulie huko, sawa? Ya hii maneno ya kugoja, oh, unangoja matanga kwa mtu useme ati si kukula, si ametandikwa na njaa. Muone hiyo video, enda upost hapo, enda hapo kwa Mondi FM repost video na ucheke hapo kwa Mondi FM, Cindy ametandikwa akiwa njaa. Hii tabia kwenda kukula kwa matanga za watu, enda kila mtu angoje, kila mtu mzazi atakufa, uziki venye unataka, sawa? Kila mtu mzazi wake atakufa, alafu muziki venye mnataka. Tulieni, kila mtu mzazi wake atakufa, sawa? Uweke tent, uite MC, uweke DJ Lighter, uweke catering, sawa? Haya.
Kila mtu anafaa kwenda matangani, but why unimulike ushinde kumulika kilichokupeleka unimulike mimi? Shida ni gani? Kwa mfano ni Cindy tu ana tabia mbaya tu, tuseme tu ukweli. Cindy ana tabia mbaya.
Lakini pia
Unajua Cindy mpaka alikuwa anamulika ile nyumba ya mama ya kuona Liz,
na mbona ulike mtu na kamera mtu hataki kuulikwa? That is question Cindy pia is too much.
mpaka anamulika mpaka chini ya mti wa maembe, anaenda mpaka anazunguka sanduku. Cindy anazunguka mpaka nyumba ya mabati, anataka kutuonyesha ni kitu gani kama sio chai anataka kutuletea hapa. Was so bad. Wacha akanyagwe bana.
Chai sasa ni yake, tunataka kukunywa. Ametandikwa kama kitu ingine.
I can't wait kusimamia hii chai niinywe mpaka nianguke.
Chai imemchoma. Mimi nilikuwa nategemea vile kuchapa kolo 600 imeenda wapi? Kumbe Cindy anatuletea chai tena kitandikwa.
Umejua mali safi, Mungu alalangi. Mungu alalangi.
Mimi nilikuwa nataka kumcharaza. Mimi nilikuwa nataka muziki hivi ni podium. Kumbe
Ne, wewe usinijaribu. Wewe umesikia nimekuja hapa kuserve chai yote? Hapana. I know TikTok.
Okay.
TikTok, you take people head on collision. Otherwise, you will die of trolls, depression, anxiety, anger, and stress. I know online. That is why I'm called Omondi the Goat. If you go low, I go below the belt. If you go low, I go below the belt. Siwezi nyamaza mkiharibia Liz maisha. I mean mkiharibia Liz jina, iti Liz amekula, Liz amekula. Liz kesho akikuja hapa kuomba 100 after nyinyi mmekula buffet. Mmekula buffet kwa kina Liz, mkuje hapa tio kolo. Kwani bibi yako siku hizi anaombaomba aje? Pesa ya matanga iliisha. Sasa hizo mshakula buffet, Cindy ameshiba mpaka amenyamba. Jennifer ameshiba mpaka amenyamba. Wamesharudi Nairobi, wamekula buffet, wameweka hema, hawajanyeshewa, wamerecord video zao, wamerudi Nairobi. Liz na brother yake wamebaki yatima, hakuna mtu akawasupport. Liz atakuja hapa online, mtaanza kumwambia haukuwa na akili, pesa tulikuchangia, kwani ulitumia yote aje? Haukuwa unajua kuna maisha after matanga. Saa hii sasa mnakaa hapa mnanichezea akili, mnanichezea reverse psychology, blaming it on me, blaming it on me. Nasimama naye hata kama mmekaa, nyinyi mnaweza kaa chini.
So it was ilikuwa kusave hadi hata chair, almost chair, hata tent ya kuweka tu sanduku chini, jameni, Omondi, hata kama.
Auka Liz, I personally, I can show you during that burial, nikiwa nimesimama na Francis Xavier. I called Lynn nikamuuliza mbona watu wanasimama, akaniambia she did not expect that turn out ya TikTokers. Three quarter of the mourners were TikTokers. I repeat, three quarter of the mourners were TikTokers. She did not expect that turn out ya TikTokers. You don't go in between. Otherwise, you will receive blows that do not belong to your face.
Okay. Tine, tuendelee.
People.
Omondi FM amesema watu wapigane wauane, na hao ni wameenda kusimama na wewe.
But anyway, Auka, also, as much as yes, tuna kashifu Kolo, there is something about, just wait.
For what? Okay, tell me one kasifu. Why are you kasifuring me? Hebu niambie wewe kama Chinedu.
No. Sijamaliza point.
Sema tu okay, niambie Collins Omondi.
No, sijamaliza point.
Chinedu wait, Chinedu wait. I want you.
Hebu nikasifu, hebu nikasifu sasa.
Ngoja, sijamaliza point yangu.
Nikasifu, nikasifu nisikie.
Sijakukashifu God.
Ama auka, hebu nikasifu nisikie.
Ngoja nimalize point yangu. Wait, nasema as much as watu wana just wait.
Nataka mtu mmoja kati yenyu anikasifu nisikie. Nikasifu.
No, just wait, Kolo. What if maybe Cindy meno yake yote ilianguka chini, igeuke police case na hakuna mtu mwenye amerekodi?
Let me tell you, what if ningeenda kuseparate hiyo vita, nisukume Cindy by mistake, aangukie jiwe ya age dunia? Could not that be murder case?
Yeah.
Ningeenda kukula maragwe ama singeenda?
Ungeenda.
Watu wawili wakipigana, me I keep evidence to use against them one day when they sue each other.
Najua utawachamba nayo.
Anyway, Omon, mimi naye kwa point ya ukashifu, these are my very honest thoughts. And number one, I just find it wrong kama mtu kama wewe umekuja kwetu ama kunisaidia kuomboleza, then all of a sudden you get into a fight.
Number one.
Ungeambia, "Hey man, hapa tuko mazishi, hivi vita yenyu tukitoka hapa mwendeni mpigane Nairobi vibaya sana."
Auka, did you listen to my story? Cindy and Jennifer started engaging in a tete-a-tete, small, small discussions without my consent. It extrapolated to a beef, a quarrel. Nijibu ni kujibu. Nikaita Jennifer nikamwambia, "Jennifer, ndio maiti ijaingia hata kwa boma. Please spare this time so that we bury the mother and then you fight anyone you want to fight." Little did I know that she was serious about it. So when we got to the homestead, everything was cool until Cindy alienda akachokoza Jennifer. Akaambia Jennifer, "Nitakuja kukula, nitakuja kudinywa kwa matanga yako." Hiyo nilisikia na mdomo. Cindy aliambia Jennifer ataenda kudinywa kwa matanga yake. Sawa? Sikiza nikwambie, mimi nilikuwa kwa hiyo boma. Nitaenda kudinywa kwa matanga yako. Jennifer did not carry it lightly. Jennifer akakuja kusimama penye nilikuwa na God above. Akakuja kama amekasirika sana. Nikamwambia, "Nini nini? Umesikia visiri na nyongelesha? Nitampiga mbele ya watu." Nikamwambia Jennifer, "Wait for your turn." Little did I know that eventually the enemy will stand aside and watch. Yeah.
No, so mimi nilikuwa naona hivi, this is my point that as a man, either way ishafanyika, all you could do was to separate those guys, not recording them. Then again, watu hata wajaona video ukiwa kwa mazishi, wanaona tu video ya vita.
Auka Prime Minister, I am a son-in-law and I come from Luo Nyanza, where traditions and taboos are brought into book to the latter. Where I come from, I could not be roaming around in the homestead from one house or from one corner to another. If I got to the homestead and stood by the banana side, I was expected to sit by the banana side up to the last minute of the burial, unless called upon to say a word or two. Homestead. I repeat, a man do not roam around in his in-laws' homestead. Therefore, I could not move around to prove a point to TikTokers whether I'm available or not, or to showcase my smartness or my lookness or my goodness. Otherwise, you would have been there to roam around on my behalf.
Okay.
Sasa unachamba mpaka jaji.
I know Kolo ni mtu wa kiburi, but sometimes I think we need to weka kiburi chini and just try to reason as people, and whatever is done.
The reason I cannot reason as a human being is because human beings are reasoning like dogs when they want to crucify me for the burial that was not my own. How am I concerned with my mother's in-laws burial? How am I concerned with the burial that I am also a visitor? How am I concerned with the burial that I am a son-in-law that stood the whole burial, never ate anything? How am I concerned with the burial that I did not even take water? How am I concerned with the burial that did not even involve any of my, I don't know what, okay? So why are you, it's your kiburi, you are just understanding it from an ignorant perspective. Otherwise, you know I'm making sense.
In short, you just confirm that you don't care whatever happened, like you don't care.
No, I went to make sure my mother-in-law is laid to rest. That was what we call laying to rest. The last respect. The last respect to TikTokers means wakule washibe, wapige picha, wapige video, waende live. Wajifanye venye wanamona wale wamefiwa. That is the last respect to TikTokers. I don't care.
Kula kwa matanga ndio maana aliroll hivyo.
So you guys are proud of. You guys are.
Okay, Auka, by the way, let me clarify something. It was alleged, okay, that hakuna chakula only for kumbe pale, I don't know ni pale ama ni kwa watu wote. Mimi nimejua sielewi guys. I'm just new to that central thing. Food was there in plenty but was only served after the burial. Hiyo ndio kitu ilifanyika pale. Watu wamekula sana. Hata nimestuka. Watu wamekula sana. Kumbe huko wana, I don't know guys, comment section say whether it is true or false. Mimi nimeona pale that food is served after the burial. Sema kama ni true or false. Niliona tu hapo.
The burial, like going during the burial, it's always served after the burial.
Nimeona hapo leo, nimeona hapo the food was served after burial. Unfortunately, the hungry TikTokers could not wait and they could not condone the fact that they were to hear the eulogy or to listen to eulogy while hungry. They were angered and angered. Some of them went down smoking bhang. I like how you stand with Liz. Liz nitasimama na yeye whether nyinyi mkae chini. Nasimama na yeye. Liz nasimama na yeye whether nyinyi mkae chini, sawa? Nasimama na yeye. Nyinyi mnaweza kaa tu chini. Nyinyi mnaweza kaa. Nyinyi mnaweza kaa chini. Mimi nitasimama na yeye. Yeah. Sawa? Yeah. Nyinyi mnaweza kaa chini, mimi nitasimama na Liz. Nyinyi mnaweza kaa. Shauri zenyu huko, none of my business. Mali safi sister yako si tulizuma matanga. Nilikuja nikapata Mali safi sister yake amekufa immediately, ameweza kuzika sister yake akafungua spa. Kuna mtu alikuja kumcharaza. Kwa hivyo ambia Mali safi, the goat is Omondi. Omondi still remain the goat. King Masa si naenda nita kwa address na address na watu 100 bro. Hii TikTok sasa hii kuna wenyewe. Una address na watu 100. Kama sijakuja kwa live yako wewe utapata watu wapi? Ha? I don't know why TikTok you cannot help and forget. Huyu msichana hawezi kuja kujiexplain hapa. Nasimama na Liz mpaka dakika ya mwisho. Nasimama na Liz mpaka dakika ya mwisho. Sawa? Mpaka dakika ya mwisho.
Nimenunua sanduku hii, nimenunua sanduku hii.
Ati wanyamaze. Ati wanataka kujua 100 ulitubai nini, 200 ulibai nini? Ludme. Sawa? Ati alafu anakuja kuuliza msichana, mbona hiyo matanga haiko kwa 600,000? We expected you to spend one ubaki ukiombaomba. Ndio mama yake afufuke ama? Ndio afufuke ama? Ha? Ha? Ndio afufuke ama? Wajinga. Kila mtu angoje matanga kwa compound yao, wapange, walete viti milioni 1, walete hema ya kukava kijiji mzima, sawa sawa, wachinje ng'ombe milioni 10, sawa. And on to Malisafi. Malisafi, I was at your sister's burial. The burial was not worth anything more than 80,000. Sawa sawa. Being that there were no pending hospital bills at that time. TikTokers walichanga more than 800,000. Wewe ukaenda ukatumia 40,000 kuzika sister yako haraka haraka, ukakuja ukafungua spa pale Lang'ata. Kuna mtu alikuuliza? Wewe mother-in-law wangu jana amezikwa hata wana hawajaisha, ushapanua mkundu firimbi kwa kamera eti unaanza kuni question. Ile question dau. Ha? Equation dau. Nyinyi mnatakanga mchangie mtu 1 million atumie 2 million kwa matanga. Kesho akuja aanze kuwaomba omba hapa. Hey, you know my mother died, sina kitu ya kufanya, akiwalamba mkundu. That is what Luos, especially Luo like Malisafi wants. Wamezoea matanga inakuwa extravagant. After hapo mtu anabaki hata bila shilingi moja, unaanza kuomba chumvi. Malisafi on this one. If you want extravagant burial ya mama Eliz, enda fufua mama yako. Fufua mama yako, rudisha mfupa kwa mchari. After hapo leta mfupa one by one. Nunua house, leta tent ya watu 1 million, ulete viti 2 million, uweke red carpet, uite catering, uweke dome tent, ufurahie. Sawa sawa. Matanga ikiwa kwa compound ya mtu ndio unaweza ongea. Ikifika kwenyu hata huwezi ongea. Hata uchangiwe 10 billion haitawahi fill the gap huyu mtu amewacha. Kwa hivyo mtu asinipanulie midomo.
Ningekuwa na ugali hivi, nimekula ugali hivi kwa matanga.
Nakwambia ningepigana. He. Ugali haikuwa ni maji tu nilikunywa peke yake. Nilikunywa tu maji. Na maji hata ilibaiwa na nani? Ndio maana hata uliniona nimeroll. Nakwambia ningekunywa maji. Nilikula jana na nilitoka CS. Hakuna kitu nimeonja from asubuhi mpaka hiyo saa 9. Ndio maana niliroll hivyo kama mjinga. Niliroll hivyo. Na kuna wamama walisikia uchungu na bado wananipigia simu. Na hata nikionyesha M-Pesa yangu, wenye wamenitumia pesa ni wengi. Ni wengi. Ngojeni nipone. Nawaambia lazima ni deal. Mbona wako nipea second chance? Huyo mwanaume ni mchawi. After nimemweka chini sasa nataka kudeal na yeye, ndio huyo mwanaume anakuja. After nimeweka huyo mwanamke chini sana nataka kudeal na yeye vizuri, ndio wanakuja kumrescue. Wanakuja na mkiniandikia ujinga na wa mute. Na wa mute and I don't care about anything. I will revenge and I will revenge badly. Na kuambia sikuwa nimekula hata nini, hata ugali hivi. Hiyo wakati angalieni hiyo video vizuri, hata kama watu wako ile kitu inaitwa nani, hii kamba yenye inawekwa hivi, refa anafaa kutoa mtu before. Refa si anafanyanga 1 2 3, mwenye ameamka ndiye ameshinda. Ile singenge, na wauliza ile singenge yenye mnaekanga watu, ile singenge hivi, hiyo vita ijaisha, nawaambia ijaisha. Refa si anaekanga watu, refa anampatia mtu second chance and I got second chance. Na nilikuwa nataka nimnyonge mpaka nichukue nini niweke kwa kinembe. Huyo refa mjinga, umeniharibia opportunity. I will get it. I will get her sometimes. Hiyo video simeona vizuri. Mmeona hiyo video? Sasa si amenigonga ngumi mbili. Nimeroll hivi. Hata kwa hiyo singenge ya watu wanapigananga. Mtu si una roll, una roll, unapigwa, then una turn mwingine, then unapatia mwingine chance ya kupiga mwingine. Walai angejua mi ni nani. Ijaisha bado. Part 3 inakuja. Part 2 I mean. Nawauliza. Ile kitu yenye watu wanaekanga wakipiga wrestling. Ile ya wrestling. Hiyo ilikuwa wrestling. Na mshindi kutangulia sio kufika. Kutangulia, you can see the next part. Nilimweka chini ilikuwa na, alafu huyo malaya anakuja kunini, huyu mwanaume anakuja kunitego. Unakuja kunitego, si ndio? Sawa. Ningepewa part 2. Hata hao wenye wanapigana wrestling wanapewangwa part 2. Nilimturn chini. After nimemturn hivi, I want to deal with her sasa. Ikuwe draw draw. Sasa ndio huyu mwanaume anakuja kunitoa kwa nini yake. Huyo mwanaume alipata nguvu. Nilishamturn chini. Si aliniturn ya kwanza nikaroll. Aliniturn ya kwanza nikaroll. Alafu kuna malaya naenda mahali anasema ati uko na madam, I'm not your age mate, idiot. Sijui mnanitafutanga nini. Si mlishaenda mpaka Mombasa. Mlienda Mombasa, gari yangu iniangushe nikiendanga. Si mlienda kwa mganga ati gari yangu iniue. Mko na wivu na mimi najua celebrity TikToker celebrities amnipendangi. You don't love me because I'm above you. I'm above you. Nani ako above me hapa TikTok? Tell me baby. Tell me who is above me. Kwao hata wenye nilitembea nao wote. Nyinyi hata ni matakataka kama mimi. Hakuna mtu na up. Acha niongee.
Kwenye wenye wana watch wrestling wote. Mmesema huyu mwenye alikuja akatutego alifanya vibaya. Huyu mtu nikipigwa mbona hakutoa Jennifer? Kama wako script hiyo kitu. After kuniduodo hivi miguu ni Carol, akaanza kunichapa, mbona hakukuja? Ask yourself. After nimemturn sasa ni deal na yeye ndiye anakuja. Na kuambia next time ni watu wawili. Hakuna don't kutangulia inasemwangu aje? Hiyo ni ya kwanza hivi na kuambia. Ya pili ningekuunda. Ungeenda kama uso yako inaloa damu. Alafu nasikia Cohen. Cohen mlambaji kinembe, mlambaji ondoyo ana ni troll kwa TikTok. Unalamba maziwa alafu unasema Cindy wapi damu hapa? Ati Cindy ametoa damu kwa chicks. Cohen, mimi silambi kinembe. Sawa. I don't lick it baby. Mimi si lick hiyo kitu sawa. Mimi si dinyi mdemu mwenzangu. Mbona Rachel hajaongea? Mbona Bansi naye hajaongea? We ndio uko na mdomo ya kwenda live kusema ati damu imetoka kwa Cindy. Sijui si chicks.
Amewatusi hadi ametusi wakina Bansi wote, hadi mimi amenichanganya. Mimi nani takukanyaga?
Ah, ni sawa tu, haina shida, ni sawa.
Wewe unijua umbwa.
Basi wamefanya nini basi hawakutoka kwa gari?
Sinyamazi, ni sawa. Mimi sitamrespond.
Basi hawakutoka hadi kwa gari basi.
Nimeona tu akikanyaga pia Bansi.
Basi hawakutoka hadi kwa gari. Basi hiyo naye anawaekelea wakiwa na Rachel Otuoma hawakutoka.
Ulimpost wapi? Unaniwatch hapa. Umeona mali nimempost? Ama akili yako imeruka? We ni malaya kama yeye mwenye hujui progress za maisha. Unaniuliza asu. Si ni TikTok yangu. Umeona nimempost wapi? Ha? Hii ni TikTok yangu.
Zimejaa Facebook.
Wewe peleko malaya huko uende ukakonge kuma venye yake inatoshea hadi giraffe.
Erika, I miss one.
Umbwa.
Ametusi hata basi.
Nyanyarukia mwenye ameomoka. Lakini we ni mtoto lakini kuma inakaa kikapu. Hujui hata kesho utakula nini. Umezaa watoto nano mache mamako anasumbuka nao. Hata rent you cannot afford to pay your house rent. Unaongea na mtu mwenye anaweza lisha watoto wake, motherfucker. Jennifer, unaongea ama uongei?
Oh, nimekuja umalize kukanyangana.
Hakuna timu Cindy, wote ni maduanzi. Mutapigwa raundi na majusa. Hatutaki umalaya.
Na basi mbona hatukanya kwa Nyakwara jakuwa kwa vita, Nyakwara jakuwa Murang'a.
Respondia, I'll not respond. Na respond ya nini? Si ni sawa? Bora nilijua nilijaribu.
Bado nakukanyaga ana.
Walai, unaona hiyo video Nyakwara, hiyo video nikiwacha naenda kuipost Facebook saa hii.
Thank you.
Muone nikimwambia asipigane na amenitusi. Amenitusi na mimi ndo nilifanya wasipigane, yani hiyo vita iliisha juu tulikuwa mimi na Jennifer na Cindy. But ni sawa, endelee kunitusi. Anitusi tu ni sawa. Naenda kupost hiyo video Facebook. Mtakuja kuniambia kama mimi ni muongo.
Lakini ana pia ningepigwa pia wewe ndo ningekublame. Si wewe ndo uliniambia tubaki na huko nyuma nikusukume.
Hapana,
Pia ningepigwa ni wewe ndo ningekublame, ningeblame wewe.
sikukwambia unisukume, unaona? Nilikwambia tubaki nyuma.
Si wewe ndo uliniambia tubaki huko nyuma tuache kurekodiwa na mavideos kwa TikTok.
Ah, mimi nilikuwa nimesema Cindy atakupiga. So nikamwambia hata tubaki nyuma Cindy aendange.
Na si alienda kuningoja huko juu bado.
Sasa Cindy na yeye akaenda akamngoja, sasa ndio akatandikwa.
Nyakwara kwa maoni gani?
Nyakwara amehang.
Nyakwara anafanya fanya hivi. Network yake. Network yake. Lakini angekutusi wewe. Wenye umemsaidia wewe.
Sawa tu, haina shida. Achana na yeye. Mi mtu mwenye hadi nilienda kumuona hosi ndio ametusi, ni sawa. Anaweza tu nitusi, mi I'm very much okay. Mi sitamtusi. Juu sasa muona ni mtusi. Jennifer hata yeye najua haamini alipiga Cindy, haamini.
We? Unajua mimi acha nikwambie anapenda kitu moja. Mimi hasira yangu inapandanga wa. Sura nilimpiga nikaanza kucheka.
Niliona.
Si tulipanda mlima na wewe nikicheka.
Eh, ati wa Meru tuko happy. Mi ni Mkikuyu. Ametutusi mpaka Bansi but ni sawa.
Mimi hasira yangu inapandanga mara moja. Hivyo tu na nikishafanya kitendo ndo hasira yangu inashuka yote kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa nakaa sawa. Nakaa sawa. Mimi ameniblock hata.
Hata mimi si kama ameniblock but ni sawa. Amenitusi.
Mimi nimeachiliwa live huko nikaenda kushika nikapata.
I hope hata
Jennifer, simu yangu ina hang, acha ni restart.
Imagine hadi Jennifer niliacha mtoto home nikaenda kumuona hosi na mimi ndio ametusi. Haya, ninaambiangwa tenda wema nenda zako.
Atakuja tena kuomba tu msamaha tu.
Hakuna shida, nitamforgive tu juu sasa mimi sikangi vitu kwa roho.
He,
But that was so bad. Mimi sikuwa na expect anitusi. But ni sawa. Mnacheza game ama mna chill?
Ah, game gani ana?
Mna chill tu.
Sisi wenyewe hatujakula hadi saa lunch.
Chikai, Jennifer by the way hujakula.
Nilikuwa napigana hiyo nilikuwa na njaa hata karibu niuliwe.
Wacha nikwambie part yenye watu watamisuse.
Ningepigwa ngumi ya meno.
Unaona hiyo part ya weka mawe, watu wataimisuuse.
Imeshaanza kumisusiwa. Ah, ngoja nikwambie.
Watu wataimisuuse.
Kwanza wameiweka slow motion. Wameiweka slow motion. Eh. Imeanza inacheza kwa ukana slow motion.
Huyu ajuza anakaa vizuri na wig.
Anataka pia apigwa ng'oleo hiyo wiki.
Gai. Gai lakini Jennifer, gai uling'oa Cindy wig na glue.
Aki hiyo wiki na ni mpya.
Timbo ya Cindy ikiwa na damu ni mimi na kukujia. In fact, I don't know. I don't know. Ama, guys, ama tuende huko nini? Kayole. Si anaishi Kayole? Haki ya watu, haki na watu wa Kayole shida yao wanga nini? Eh? Cindy wetu anaishi huko Muthaiga. Hao wanaishi huko kwa matope. Eh? Watu wa Kayole shida yenu wanga nini? Watu wa Kayole shida yenu wanga nini? Guys, Cindy si mchokozi. Cindy ndiye alichokozwa. I swear, na nimesikia Cindy akisema kwamba Jennifer alikuja na Mercedes. Imagine unakuja matanga na Mercedes, alafu una end up umepigana. Guys, me I'm so mad guys. Cindy mchokozi. Cindy si mchokozi. Jenny started it. Guys, hebu mpande juu tuongee hii story. Jenny started it. Nani alianza? Nani alianza hii vita? Ni Jenny. So Jennifer, we are coming for you. We are coming for you. Guys, kuna ndege ya Nairobi saizi. Ah, nimepandisha nani? Guys.
Wewe na huyo mtoto wenyu mumetandikwa vizuri kabisa.
Nani Yami? Nani alianza hiyo vita? Uliwatch?
Ni Cindy ndiye alianza. Ya. Ni Cindy wako alianza.
Cindy ndiye alianza Jennifer. Alimwanza aje?
Hey guys, mmeona hiyo vita ya Cindy na Jennifer? We, wale ni madem ama ni mavandem? Hey, wale wasichana wanapigana bana. Msichana anarusha teke flying kick pa. Msichana anashika na kuroll, anakupiga na kutoa madamu. Hey, jameni. Ama tu wanaume tuogope kuoa. Na Cindy amesema hakuwa amekula ugali kwa matanga. Sema nyi kama Cindy angekuwa amekula ile vita ingekuwa ni mbaya. Pale Undertaker Jennifer yenyewe. Hey, ni mbaya. Kumbe Wameru wako na hasira hivyo. Hey, Wameru ya, Wameru muga. Kumbe Wameru wakwangi mchezo hivyo. Aya, aya. Na Wameru wakuli ugali. Maji Wameru wanakula mokimo, wanakula nthare, wanakula saga na Wameru yani Meru ladies we. You guys mnaona jamaa sijui baada hivi vita ya majembe na weka mawe tufanye challenge ya Cindy na Jennifer. But anyway, haikuwa poa, haikuwa poa bana. Hizi place imefika TikTok imekuwa very violent. As you can see watu wanapigana wanatoana. Next utakuja kusikia watu wameuana hapa hivi. Yeah? Next mngesikia watu wameuana hapa, but anyway, Cindy pole sana, Jennifer pia bana. Hivi vita nimelearn kitu moja, ogopa Wameru. Ai, Wameru ni wakali.
Wacha sasa Mmeru amgeuse, huyu ni yeye. Kuja hapa mwanamke wa kuuza kuma. Iwe, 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 iwe. Umeuza kinembe, umeuza miaka ngapi? Kinembe imetoka ameunda. Hey. Sini ogoi. Ogoi nya ayusi oroti. Mama oroti. Mama norodi. Mama norodhi. Hey. Mama norodhi. Hey. Wacha achukue gumboot. Gumboot ikampiga hii side moja gumboot. Lakini Why all the time this lady go to events, she always creating dramas day by day? Sometimes ask yourself why. Ama mganga wako alikuambianga ucreating dramas kwa events za watu, because she is the one who creating the dramas day by day. Every event, the woman creating dramas. Watu waoni hiyo. This lady is always creating drama. Wakati Otuoma alipass, the lady creating drama hadi kwa burial Otuoma huko. Tukaenda kwa Emma Shir, anatusi hadi Sister Emma. Matumbo ndio wamepika, akaibisha Emma Shir. She always creating drama. Cindy is a person mwenye ulikuwa ukienda na event, anakuja anafungua live. Mtu fulani ni sura mbaya, mtu fulani ni maskini. Takumbu unakanga hivyo in real life. Wacha kutusi comment section ni maskini. Unaendesha Harrier lakini unakaa kama mtu anaendesha ile gari ya Nyakoa. Mama Harrier. So Mama Harrier ulirudi home bila wig. Mama Harrier. So Mama Messionet ulibeba wig kwa mkono. Umelimwa hadi ukabeba wig. What you ordered? What you ordered? Usiwahi ona mtu ni Muslimu ukamdharau. Mumeru amekuambia this is what we want in TikTok live. Mumeru amekuonyesha nimekula miraa for the longest time. Leo huyu Luo mwenye amekula omena, let me show you how Meru did it. Onyoni why amekukanyaga. Hata ujikonsole hapo kwa TikTok, ati mara ukanyage mtoto wangu, mara ukanyage mimi, mara ukanyage ana, mara urudi kwa amekupiga. Lakini mimi najuanga you are very weak because of your situation. Situation yako ya kulala na wanaume kama 100 per month cannot allow you to have energy. Yes, juu Jennifer pia hakukula kwa hiyo matanga, we huku kwa hivyo wote mlikuwa na njaa. Lakini Jennifer amekukamata kama troli. Yaani nimeona mtoto wa Homa Bay anabingirika na baika ya 30 bob. Matako yenyewe. Hii ilikuwa nyuma. Hii and you are a woman. Ala. So you hey, comment section. Vile mnatokanangwa hivi. Kumbe wanaga figure 25 years old women. Mi nimeona tu kwa simu. Ala. Mama yangu we. Hey. Mama. Hadi TikTok show. Hey. Hadi nimepata. Ati hebu fanya tena. Ndio unizuru. Yes. Wananiambia nifungue business. Nitafungua business nikiwa 40 years. Who told you you are going to reach 40 years? The way you don't even organize yourself. Who told you that? Nani amewambianga ati unaweka pesa hadi ufike 40 years ndio ufungue biashara? Ati mnaniambia niuze pombe, niweke nikue 40 years. 40 years the way unaingiza chupa kwa kinembe.
40 years the way unafungua ngodha. 40 years. Unangoja ufike 40 years. Uko 40, unangoja ufunge 40 years ndio ufungue biashara. 40 years the way unalalwa kama punda. You don't respect even your own body. Unatusi wenye wako na biashara wamefika hiyo age na watafanya kazi. We hutaki kufanya kazi, you are waiting to approach 40 years. The way you don't even respect your body. Leo hii mwanaume, kesho ingine mwana, hata sasa ni nyege najua ile kusumbua juu Janabi alitoroka. Alafu ananiandikia message. Hai Nyakwar, kuna mwanamke mwingine anatongoza Janabi. Na usiambie Janabi, wacha nikuanike wewe message zako. Takataka hii. Wacha nikuanike mbele ya watu. Comment section acha nianike huo. Wacha niangalie na hii simu nyingine. Nataka kujua ile game dem anawachezeanga. Takataka hii, kumbe umetusi tena mtoto wangu. Ndio huyu. Hiyo pata kimbia. Hii ingine pia aliandika hai, naenda Mombasa. Usiambie Janabi. Nikamwambia umepata mtu. Usimwambie ni anyisi ni wewe kode. Eti nisiwahi ambia Janabi. Usiwahi ambia Janabi ati nimekwambia tunaongeleshananga. Nikamwambia sawa. Akanitumia mamboro na makuma. Usiwahi ambia Janabi eti mimi na wewe tunaongeleshana. Ingine ndio hii. Mwanamke mjinga, kumbe Janabi anamtombanga na anadanganya wameachana. Janabi ako huko every weekend. Nimeanguka. Ati no. Watu wangu wanaandika no mbona? Kwa mkubwa bwana, kama bwanako ndio ninadinyanga. Unaniambia nikuwe mkubwa mwanamke macho kama paka. Uko hapa na nguo ya yellow kama ya nini? Eh? Hapo you are lecturing me asu. Who are you lecturing?
Nani?
Commander. Commander. Wa, wa, we, wu, we, we, ye, eke moda, eke moda, eke moda.
Hiyo ni matako. Hiyo ni matako nafinya hivyo Nyakwar, na si umefurahia leo Nyakwar guy.
Si ni matako ya Cindy. Si matako ya Cindy. Hey, ajusa sijakula. Tena Cindy. It's.
Si aliniambia nikulipia nilipia pia mimi nilipia kibasta kaswende nikamnyamazia kafikiria siku zake hazijafika. Siku zake zilikuwa zimefika leo.
Hey, si umeomba. Hey. Wa.
Aweka mawe.
Eh. Ajusa. Kemoda. Ala. We. Sahii ameongea kwa TikTok amefura kila mahali. Alinipiga kama niko na njaa.
By the way, sijamuona, by the way, sijamuona.
Amesema ulimpiga akiwa na njaa. Yeah, kila matanga anaendanga kukula. Vile alikula kwa kina Recho hadi akasimika, nikaenda kupepeta Cindy saa 8 ya mchana juu alifeli juu ya kuku. Akafikiria Murang'a pia alikuwa anaenda kufendi nimshike after kukula. Umesahau kwa Recho alianguka chini juu ya kushiba. Hey. Hey. Ajusa ulinyorosha. In the name of Luo people, we are proud of you. Very, very proud. I think Luos, we are very, very proud. Very, very. Because you are supposed to learn how to talk to people. Mtu mmoja atakuwa tu ana create drama.
Akipata Inda ana perform, ana create drama, anapea Inda aibu huko. Akipata musician ana perform, kazi ni kutoka event na kuchamba watu. Mmeru, mnyoroso ya pili ni wapi? Mnyoroso. Mnyoroso ya pili ni wapi? Ala.
Ati munyorosho ya pili kwa wapi? Cindy namba ni ile ile bwana. Si ndio?
Kuna best yako mwingine ako US akaniambia nitumie namba ya Jennifer nimbaie lunch.
Nimekwambia kuna demu amenitumia 10,000 ameniambia Jennifer, kunywa chenye unataka, chukua Black Label.
Akaniambia kuna mwingine pia anataka namba yako, ameniambia Nyakwar. Cindy alinitusi inbox eti mimi natongoza King Master na Janabi. Sijazoeana na Jennifer lakini nitumie namba yake nimbaie kitu. Amepiga yeye in behalf of me. Kumbe anakwanga inbox pia kitusi hao mademu wa US.
Si hadi juzi tulikuwa kwa Kuoloa, alikuwa ana nini? Anatukana huyu gifter wa King mpya juzi, huyu anaitwa Sisi.
Huyu anaitwa CSS.
Anamtusi. Ehe, akisema aje? Alienda Mombasa, King akaandika jina yake. Akaandika
Alafu
jina yake kwa ati chini. Unaona venye tunaenda Mombasa tukaandika majina za kina Chiri huko chini. Sasa yeye na pia alienda akaandika
kwa nini kwa soil pale chini watu waki kwa soil?
ehe, venye tuliandika majina zao sana, yeye King alienda akaandika majina ya Sisi huko. So Cindy akaona, akakuja kumtukana kwa Kolo.
Hatisikia comment section eti Nyakwar tuonyeshe nyasi. Na nikuulize
Okay, Sisi.
kwa hapa kwa kurarulia nguo sio wewe ulimrarua, ni mawe. Kwani ile nguo ilikuwa gani hii yenye mawe ndio ilirarua?
Oh, thank you Cynthia, thank you so much.
Wewe kwa nguo hukugusa hata. Nguo ilikuwa gani hii yenye hadi mchanga inaweza rarua?
Ona tumetolewa maji.
Nitumie ni post. Umeenda kwa WhatsApp yangu cheke ukufe.
Tumeshatolewa mpaka post ya Cindy was Jennifer.
Hebu nitumie kwa WhatsApp.
And to be renewed round 2. Cindy was Jennifer. Very much no regret round 2. Guy, Jesus.
Nani wametoa hiyo?
Relax yawa. Hebu nikutumie.
Jennifer, lakini umemake najua kuna few Luos.
Kuna watu wamefurahia sana. Nyakwar, nimepigiwa simu mingi. Nyakwar, huyu mwanamke amefinya watu wengi sana, wanakuanga wamenyamaza lakini hawezi mfikia.
Amefinya watu wengi sana wenye hawezi kuongea. Amefinya ni venye watu wataangi kumwadress.
Huyu mwanamke amefinya watu.
Watu wanamuogopanga. Wamefinya.
Si kumuogopa.
Wacha hata wacheni niwaambie comment section.
Wako mbali na yeye, hakuna kitu wanaweza fanya.
Sisi kama Wajaluo ametufinya sana huyu mara mingi.
Wacha nikwambie Jennifer Wanjiru.
But mimi
Jennifer, makarao si kila kitu. Makarao atakufinya venye wewe unaweza finya wewe.
wacha nikuambie, huyu mwanamke amekuwa akitroll watu. Hata ukisema unampenda ujui, akujui.
Bana. Cindy ametroll watu bwana, mpaka mimi nikiongea.
Uzuri wewe uko level 0, hata paka hujaipea maziwa.
Mpaka mimi nikiongea Cindy hivyo kitu yenye anashindanga akinitukania.
So usituthreaten sisi majusa.
Sijui kuvaa, sijui kuvaa, sijui mwanamke mwenye hajui kuvaa.
Wacha nikwambie wewe umeandika hapo. Unafikiria mimi ukiniandikia hata nakuogopa?
Ngoja nikuwekee kwa Mama Otisi leo.
Eh? Endeni huko hamtaki hata kufundisha. Uko na magifters wenye wawezi hata kukufundisha how to fish eti anangoja 40 years. Unatusi wenye wanauza pombe. Who told you you are going to reach that 40 years? Kazi ni kutusi kazi za watu. Umekaa kama Probox. You have the people in your platform wenye wawezi hata kukufundisha how to get money. Kila kitu ni kwa TikTok. Operation. Yee! Mtoto. Yee! Na kinembe yenye natoshea monkey, kichwa ya monkey. Uko 25 years old na kenye umebeba kwa ngoba ni 80 and 90. Calling yourself small day by day.
Small gani hii yenye mnakanyagwa kama takataka? Lakini watoto wa 25 years sahii mnatu disappoint. Hiyo ndio body yenu. Comment section. I'm talking to 25 and above. Hiyo ndio body yenu sahii. Thank you, love. Mgongo ya Cindy. Cindy na mama yangu ni same age. Even the weight. Cindy na mama yangu wako age moja. Ama mama ya Cindy alikuwa confused. Cindy, have you ever go and ask your mother the real age of yours? Because kama Nyasumbi ndiye anakufuata na Nyasumbi mwenyewe anakanga ajuza, na after Nyasumbi kuna mwingine boy, na unasema uko 25. Kwani how old is Nyasumbi? And how old is this boy who is in your house mwenye alipregnate mfanyi wa kazi? I'm asking, not kwa ubaya. Nyasumbi ndiye anafuata Cindy na kuna boy mwenye alipregnate house girl. Huyo ni last born. So Cindy, how much is that boy who pregnated house girl?
Ona Nyakwari.
Ona venye wamemtoa mnono. Walai mimi napiga gym. Wacheni tu mimi nipige gym. It's too much for us in TikTok live. Hey. So huyo ni yeye.
Eh.
Kemoda. Kemoda. So, hey, Jennifer vs Cindy. Hey. Hadi umefanya haribia akaniambia Nyakwaru usicheze na Jennifer atakuua mtoto wetu. Yo. Nikamwambia RBO mimi amewahi ninyonga nyonga Cindy.
Ati watu wamepostia Cindy before and after. Ati iwe funzo.
Wenye wamemwandikia hivyo iwe funzo. Kuja hapa. Imagine hata ukuja hapa unitusi, we can't block you. Moderator wangu niliwaambia watu wa Cindy msiwa block. Hata mimi kwa Cindy kuna watu wanatusi Cindy because of me. So if you see Team Cindy here, don't block them. Don't block and don't mute them. Because kwa Cindy pia utaona watu wa Nyakwar wanamtukana kwa comment. So msiblock mtu, msitusi mtu. Comment, moderator, don't block watu wa Cindy, wanafaa kuni watch ndio ni analyze mzuri. So don't block watu wa Cindy, msikuwe angry na wao. Venye hata sisi tunaenda kumwagika huko tunamkanyaga. Sisi tumekanyaga huyu mwanamke mwenye alikuwa na kuthreaten asi. Sisi huyo amepigwa na ajuza. Sisi hata mimi nimekuwa nikiprotect vita. Lakini in the name of you kukutroll, wacha onyeshwe. Ajuza umekamata matako Probox. Unabishana na kina sisi people with money. Na wewe bila mchango you are nothing. Sisi bestie bestie. Huyu mwanamke cannot bear even his life with you. Kuna siku alifanya akatusi gifta mwingine pia hapo eti anatombeza King. Gifta alinipata nikicheza na yeye, alinimchapa na lion kama tatu. Mumeru. Round 2 ni lini? Round 2. Lakini hiyo round 2 usiniwache nyuma. Niko. Nataka kuacha mkorogo sahi juu mimi naye ningepigana.
Si umeona venye ngozi ya mkorogo inaharibika kwa uso haraka tena mkorogo.
Singeingia. Ulifanya vizuri kuacha mkorogo. Unajua umerudi mweusi. Na ingekuwa mimi toto wetu. Singeingia live 1 month. Na kwambia yote ingekuwa black eye. Na mimi ya kwa rato hata Jennifer kinifinya hivi, ninakaa 1 month kabla nipone. Hatuza mimi naye hapo kwa kupigana. He, niweke tu kando.
Hi Claire. Wewe Pat Junior wewe.
I will so Jennifer, uko sure utawahi olewa? Kemoda. Si utapiga hadi bwana yako. Wewe ni kemoda.
Ah, mi nakwanga nimetulia, mi mtu akinichokoza ndo niko na shida.
Wameru wote wanadunganga watu hadi na visu. Si mimi nawajua Wameru. Wameru wako na hasira mbaya.
Bure mtu tu amuke tu kwa kitanda kudunge.
Wameru ni wabaya. Wameru.
Ah, hata kama ni wabaya aje Nyakwar.
Jennifer, Wameru wako na hasira mbaya, watakangi kuchokozwa. Wameru.
Na kuuliza hata kama tuko na roho mbaya, mtu amuke Nyakwar ni kuweke kisu tu.
Uwezi, lakini mnakuanga na yani hasira. Mna catch very fast.
Yeah, hasira yangu inapandanga haraka. Hasira yangu inapandanga in 1 minute, but in the next 1 minute niko sawa.
Ona, na after kumpigana mumemaliza. Mlitembea aje? Wewe mbele, wewe nyuma.
Nilimuchekelea na nikatoroka.
Ukamwambia aje?
Durus.
Umeunda. Mtoto anabungurika huko Facebook kama Probox. Matako inakaa kama doli.
Nilimwambia durus, durus.
Alafu ni kama hii suruali ya 30 bob ilikuwa ile ya kufinya tumbo ndio akavaa ile dress.
Usiwahi ona maki.
Wacha Kolo ana zoom, Kolo ana zoom hadi na call. Alafu Collins akaanza kusema zile nini Cindy alivaa amevaa nguo za 30 bob. Kolo ndiye amemchamba hata wacha hata anachamba watu wengine. Mwenye hata amemchamba sana ni Collins.
Ndio hiyo.
So wewe hujapasuka mahali popote, brain yako iko sawa.
Kwani brain imepelekwa wapi?
Kama uko na brain trauma, tuambie mapema.
Sikia venye kwa siku hizi ndio anajua brain trauma.
Ajusa. Ajusa mimi nilistukia tu. Wacha nikuonyeshe. Ajusa, wacha nikuonyeshe hiyo.
Ah, uongo. Hakuna mawe niligongwa. Wanadanganya, imagine.
Ajusa si huyu ni
Mimi naweza kuja nidanganye Nyakwari hivyo kama na mdanganya.
Jennifer, si huyu ni Cindy. Si huyu ni Cindy, huyu ni we. Cindy alilala hivi, ona. God. Wewe ndio wewe, mimi ni Cindy, huyu ni wewe. Hala.
Komando, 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 waambie sana vipezi komando.
Ajusa. Hey. Ajusa wanyakwar komando. Hey. Hey.
Nyakwara amefurahia.
Sana. Sana, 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 sana. Huyo naye.
Ati, sikia venye Awada ananitext ati yeye kwa Justina.
Lakini eti na nyash. We, I like the profile picture. Yeah, it's for my friend, my sis. So where Jennifer, kuna watu wengi wamekuklapia, kumbe huyu mwanamke anakuanga tu na maduanzi kama yeye. The most, by the way, wanawake wenye wako na brain wengi wamechekelea Cindy sana.
Nimekwambia Nyakwar Cindy angenichapa. Hadi sasa yeye wamekukost.
Ah, mimi angekuchapa singeingia live.
Si nilikwambia huyu best yako nitampiga. Si nilikwambia. Nilikwambia best yako nitampiga. Hivyo ndio alikuwa anakuambia. Alikuwa kwa postcard. Kwa ananga nguvu, ananga nguvu mloya.
Boskana alikuwa anaandika where ana nguvu where. Hii.